Na hapa we have no problem with each other. We have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please, nataka kuomba within this coalition, let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya ni William Ruto. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Barua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy.
Now when you hear about political science, ndo hii. 'Cause mtu mwenye hajasomea hii kitu, mtu mwenye hayuko na maturity, angeanza kuwa attack back. But jamaa amecheza chi?
Umesikia? Huyu jamaa ako na degree ya political science
Ehe, na inatumika.
Na inatumika.
Unajua kuna watu walisoma kama Uhuru lakini hawatumiagi. Hivyo naongea mbaya kwa sababu hizi vitu zote unaona ziko hapa. Uhuru ndo amekuwa akipiga Rigathi Gachagua. Kwa sababu Uhuru amekuja kurealize hii mlima imeenda. Unajua alikuwa anamwachilia achilia hivi, alikuwa nadhani atakuja tu aongee siku moja a take over.
Alafu
Bro, Rigathi ame take over.
Na sahii kutoa Rigathi hiyo mlima ni kazi ngumu.
Bro, 147 votes in Ol Kalou, Jubilee Party.
Jubilee Party.
A ruling party.
Na unajua hiyo bado ni yeye ni head. Uhuru ako huko.
Yeye ndo party leader.
Yeye ndio kusema huko.
Unajua wanasema a retired president hafai kujiinvolve kwa political party actually. Hafai kuhold
Political position.
Exactly. Lakini ameshikilia party leader wa Jubilee, amekataa kuondoka.
Ya Jubilee, Amekataa kuondoka.
Unaelewa? So mimi nasema hizi vita zote unaona Kibagendi, sijui nani, sijui nani.
Akina Munya, sijui nini.
Hao wase wote ni wase wa Uhuru. Usidanganywe na mtu.
Mi hadi nilikuwa nafikiria it's like hao jamaa wametumwa kukuja kushtua Rigathi kidogo. Waone kama Rigathi atasema nini. Rigathi amestand na position yake.
Rigathi amesema kitu moja. Hapo juu wa one term tuko pamoja.
Tuko sawa.
Hapa chini viti zote hakuna zoning. Wekelea mtu wako niekelee wangu.
Si ndio? Niekelee mtu wangu.
Mtu mwenye atashinda tuone.
Achukue. But hapo juu tunaweza bonga.
Hapo juu tuko sawa.
Hapo tuko sawa.
One presidential.
Hakuna zoning katika area hii na Kenya. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane, tuwe mtu mmoja. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. Lakini watu tayari wameamua chama yao. Wameamua hajaamua? Wameamua.
Candidate.
Na ndio maana hapa amesema haina haja eti sisi tuanze kupigana. Si the other time kina Munya wamekuwa wakimwattack after pia yeye alikuwa amewaambia ukweli.
Munya alipiga 27 yake.
Na anataka kushindana na mtu ampiga 86%.
27 votes. Utaweza kweli?
Haiwezi.
Wataweza kweli kushindana nami?
Awapi? Awapi?
Hata wakiungana matusi kunitukana.
Awapi? Awapi? I think mi kitu pia nafikiria Rigathi ako na akili. Unajua angetumia hii opportunity ku attack back wase wa Ruto na wase wa ile Kenya Kwanza wangefurahi ajabu sana.
Wangefurahi aje? Broad based.
Broad based. Na pia ingekuwa a way of creating division in the united opposition.
For sure.
Lakini unaona akitumia akili kama hii, hao ndio watu tunaweza taka sasa. Mtu mwenye hataki kuchukua any opportunity kuonekana kwamba yuko selfish na power. Our main goal is to remove Kasongo from power.
For sure.
Lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa. Leo ameita mawatchmen yote wamejaa State House. Jana alikuwa na masheikhs. Juzi amekuwa na wazee ya nyumba kumi. Hii mtu amehangaika, amefika mwisho. Analia kwa mawatchmen, anasema mawatchmen mnisaidie. Amewapatia kila mtu 3,000. Sasa huko mawatchmen wakiongea wanasema hii ni kama Ol Kalou tu. Hii maneno ya Ol Kalou imetengeneza Kenya.
But mimi kitu yenye bado naweza sema, sijui who is advising Ruto. Because it's either this is such a genius move ama such a stupid move. I don't know which is which.
A very stupid move. Yeah.
Bro, tutajua 2027. Hiyo ndo tutajua.
Unajua pia nilikuwa naiangalia from a very different angle. Like huyu jamaa anatumia public funds for his political gain.
For sure.
Juu ukiangalia hii pesa yenye anaita wasee wa kijiji, sijui chiefs, sijui masheikh, hii pesa yenye anawetia kule akiwapatia, this is our money.
Ni pesa yetu.
We have serious issues zenye zinafaa zikuwe solved.
For sure.
The other time nilipata kuna clip fulani Matiang'i akisema like hii pesa tunafaa hata kujitayarisha juu ya El Nino. Kulikuwa na hizi news za kwamba kutakuwa na El Nino na hatujasikia hata government ikijitayarisha like vile inaenda kujipanga kuhusiana na El Nino, lakini daily anaitanga watu State House kuwapatia do.
We have received warnings hata hii maneno ya El Nino. Mumeona serikali inajipanga.
Kazi ni kuhonga tu watu. In a few weeks time tukiwa underwater tutaanza kuhesabu miili ya watu. Na serikali iko wakati huu, badala ya kufanya kazi hiyo wanatakiwa kufanya, biashara kubwa ni kuhonga wananchi, kuzuru kila mahali, mambo kusema ni empowerment ni nini, kutumia pesa ya serikali kuhonga wananchi kwa sababu ya uchaguzi.
Alafu pia akagusia story ya food. Like Kenya tuna experience hiyo, kuna food shortage.
For sure, for sure.
Hii pesa labda ingetumiwa mambo na kilimo.
Leo hii asubuhi tukiwa na mkutano na viongozi wengine wa pande hii, niliwaambia na ninataka kusema hivi hadharani, saa hii tulivyo hapa Kenya, karibu tuwe na crisis ya chakula ya kihistoria. We are about to approach a historic crisis in food shortages, sababu tulikuwa na shida katika kilimo, mambo ya mahindi. Ukiangalia North Rift na Central Rift, ambao wao ndio kama bread basket ya Kenya, crop failure ni kama 70 to 75%. Kwa hivyo, kwa yale magunia tuna consume Kenya hii 48 million kila mwaka, mwaka huu huenda labda hatutafikisha 200 million. Tuko na deficit karibu ya 28 million ya magunia ya mahindi. And in a few days time, kwa sababu hatuna harvest, tutaanza kuhangaika hapa kutafuta chakula.
Unajua Ruto amekuwa akitumia empowerment vibaya. The word empowerment. Tulisema no one is empowered.
He's empowering himself.
Himself, yeah.
Yes.
No one is empowered.
Definitely.
Lakini yeye akiita wasee pale atakwambia hiyo ni empowerment. Lakini kiukweli ni kwamba anatumia pesa ya serikali kujinufaisha.
Vibaya sana. Vibaya sana. Ndo nakwambia hiyo 2027 ndo tutajua kama iliwork ama haikuwork. Like for example, wase walikuwa hapo ni 5000.
Yeah, 5000.
Walikuwa 5000 watchmen. How many other watchmen do you think are in Kenya? Bro, watchmen have to be into millions.
Ni wengi sana. Ni wengi sana.
Unaelewa? Sasa umeita wase 5000 alafu
Mostly walikuwa tu wase wa Nairobi hapo.
ni wa Nairobi. Hakuna msee alitoka this far ati aende huko.
Aende huko alafu apewe 3K.
Unaelewa? So the bottom line is kitu Ruto anajaribu kufanya kitu inaitagwa PR.
Yeah, PR, yeah.
Ile kuonyesha watu niko na nyinyi.
Kwamba vitu ni nzuri, Viko sawa.
Mko na mimi, yani kuonyesha watu bado wasee wako na mimi. Unaelewa? Na hivyo na pia
But in reality vitu ni different.
Na pia ni mtu nimekuja kurealize ni mtu anapenda kushangiliwa sana.
Anapendanga tu hizo sifa.
Hiyo kitu inakuwa imemhype vibaya sana.
Yeah. Pia I think Ruto is so desperate.
Definitely.
Ako so desperate ya kwamba unajua alikuwa anasema we have now abolished the name watchman ama sijui guards. Sahii tunawaita private security officers.
Ile maneno ya watchman ilikuwa ni madharau ya mkoloni. Vile tulimsafirisha mkoloni, nyinyi sasa sio ma watchmen, nyinyi ni private security officers.
Like anajaribu kulabel hiyo kuonyesha kwamba ni msee mzuri sana, lakini si amekuwa katika hii government for the last 3 ama 4 years. Na hata before
Amekuwa, just so that we are clear. Ruto has been in government for 14 years.
For 14 years.
When he got into power in 2013 with Uhuru, they made it very clear. Their agreement was a co-presidency. They divided the government 50-50.
50-50.
Equal, bro. Understanding.
Kutaka kuwa deputy.
They divided the government 50-50. So this guy, hakuna vile anaweza kutuambia sijui nini nini. The guy has been in power for 14 years.
Na hata mbali na hiyo, si pia amekuwa MP. Hiyo pia it's part of leadership.
Definitely.
Strategy yake sai towards 2027 I think is the same as the handout season.
Obviously.
Hiyo ni kama voter bribery.
Ni voter bribery msee.
Hii story tulisema sahii tumechokana nayo.
Me, I can only wait and see, because for me, I don't see how this works. But if somehow he can make it work, I'm going to respect the dude. Because mimi kwangu sioni vile hii strategy, sioni vile ina work. Hii ya kuita watu State House. Mnajua kuna watu wangapi hii Kenya wewe? 55 million. Alafu umeita 5000 people.
Na imagine hao watu wenye umeita si eti ni wasee wote wako na wewe. Ni wasee tu wamekuja juu wanakuja kukula hapo.
So my point is, I don't know this strategy, what is supposed to do. Maybe wale ambao wanajua political science sana watuambie hapo chini. Hii ni nini?
Hii yenye anafanya ni
Hii ni nini? Because mi sijaona ufala kama hii.
Hata tablets zenye umepromise village elders na machiefs hujapeana.
Ushaanza kupromise watu wa security pia mshahara wao itakuwa the minimum salary itakuwa 30K.
30K.
Ya mwisho na ya muhimu, mumesema mambo ya mshahara. Si ni kweli? Mimi wakati wa tarehe 1 mwezi wa 5 nilisema mshahara ile inaitwa minimum wage iongezwe kwa asilimia 15, 15% additional.
Bro, wewe unadhani ni watu wangapi wanalipanga watchman 30K? Hata 10 kupata inakuwa ngumu.
Wewe hukuona pale clip ingine ma watchman wanasema we are overworked but underpaid.
Tunasaidia wazazi kule nyumbani, unapata pesa itoshi, unafaa kulipa nyumba kitu kama shilingi 5,000.
Kama watchman angekuwa analipwa 30K, kuna wase wangetoka ofisi waende wakuwe watchman.
Waende wakuwe watchman.
Yeah.
Hata ingekuwa na haja ya kusoma basi, mbona nisome?
Wewe tu ukizaliwa tu anza kutrain kutumia rungu.
Bas.
Ukifika 18 unaingia kazi.
Bas. 30K monthly bro ni pesa nyingi.
Acha mchezo my guy.
Haiwezekani.
William Ruto hatashinda. Nani anasema William Ruto atashinda? William Ruto hawezi shinda. William Ruto hata hatuhitaji campaign.
Kwa nini? Opposition haina flag bearer.
William Ruto hahitaji opposition. William Ruto ni watu tu watamtoa. William Ruto ameoza structurally.
William Ruto hajawahi kushindwa kisiasa.
Atashindwa this time.
How sure are you?
Because the other viti alikuwa anatafuta alikuwa under control under someone. Hizi zote amekuwa, hata akikuwa MP ni maneno tu.
Amekuwa MP.
Moi alifanya mambo hapa akapitisha yeye juu ya kukua youth winger. Si ati alipiga ground hivyo sana. William Ruto in fact hakuna kitu amefanya kwao. Hakuna. Kimaendeleo hakuna.
Lakini vitu wanaongea nazo ni za ukweli.
Zina make sense.
Lakini pia tusichukulie rahisi. Ruto pia si mchezo.
Ni mse amekuwa pale.
Unaelewa? As much as tunataka kuongea na confidence, tujue pia Ruto hapana mchezo.
As much as we are excited about kumtoa pale,
Yeah, it's not going to be so easy.
haitakuwa rahisi.
Kuna jamaa alikuwa anasema the fact that Ruto has the machinery, it will take him, in simple terms, this election, no matter what, it's in the hands of William Ruto. Atashindwa, that one we know.
Lakini mwenye atashinda mimi namjua.
Ndio, na yule ambaye ataweza kufaulu.
Nikuambie ni nani?
Hapana.
Oh, ni bane hii.
Labda pengine dadi, huyo mwenye unataka ashinde, asiposhinda.
Yes. Atashinda.
Asiposhinda.
Atashinda. Nakuhakikishia atashinda. Lazima.
Hakuna
100%. Yes.
Si asipo. Ni yake.
Ni yake.
But yeye ndo aamue anataka kuchoma nchi ama anataka kuiacha ikae vizuri. Because akishindwa akubali kutoka aende sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
But kuna msee alikuwa anasema kuna intelligence inakuanga so good such that by saa 4 ya mchana the government inakuwa inajua nani ameshinda.
Walai. Na huwa wanatumia nini juu?
Kila polling station kuna NYS, kuna police, kuna unaelewa? They can tell how things are happening. You understand? They can tell the mood. Unajua NIS si lazima avae nini uniform.
Yeah. Anaweza kuwa hata
Hapana, ni raia tu ako kwa line na nyinyi. Anasikiza vile wanasema aje hapo.
vile watu wanasema aje. Sasa anaweza jua kwa hii polling station Hapa ni Sifuna ako juu.
hapa imeenda.
Watu tu wanabonga Sifuna.
Bas. Alafu wanaangalia several police station like around the country, wanajua hii kitu imeenda. So hapo ni waanze kujipanga. Either waanze kujipanga kutoka ama waanze kujipanga kuharibu.
Ama kuiba. Yeah, kuharibu.
Unaelewa?
Of which hiyo ni kitu bado Ruto anaweza fanya.
Ndio nakwambia sasa, this election, the truth is in Ruto's hands. Whether or not he will ban this country. Not whether or not he will become president. That one is in our hands. We know he will not become president. But atatoka aje? Atatoka vizuri ama atatoka na ubaya? Because lazima atoke.
Kutoka nayo ni lazima.
Lakini anataka kuacha nyuma aje? Hivyo.
Atakubali ama bado atatusumbua.
So this election, as much as we know we are going to defeat him, we know it's not going to be easy, and we can only hope that he's going to be a patriot.
Mtu mwenyewe hata kama ameshindwa, usituharibie nchi. Toka kwa amani, enda.
But na sisi wananchi ndio tutaenda kumtoa.
This is our chance to tell this country that you can be a bad leader na utolewe.
Utolewe. Na tulisema si lazima ikuwe 5 years.
For now tumekubali ni 5 years.
Ni 5 years.
Kwa sababu kuna vile Good.
Almost ashaenda. But mwenye anakama hapo.
Good. This is a statement vote. This one is to issue a statement that you will not be a bad leader and be tolerated in this country. Once you choose to become a bad leader, you are going.
Ajue tu kwamba hatutaruhusu mtu ambaye anafanya kinyume na matakwa ya wananchi.
Ya wananchi.
Simbo, Simbo, Simbo.
Kuna ndugu zangu hapa nyumbani, wengine wamekuwa na matusi kidogo kidogo. Mimi nataka niseme hivi hapa katika hii sehemu, mimi naamini ya kwamba watu wakiwa nyumbani lazima waheshimiane, ndio waishi vizuri. Kwa hivyo mimi hata wale ndugu zangu na dada zangu wa hapa nyumbani nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wale wameonyeshwa madharau wakuje tufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi ni kitu kimoja.
Unajua nani anaita? Anaita kina Munya.
Akina Munya, si nini? Kina Munya na Kivuti.
Wewe mwenyewe unafanya madharau hapo huko.
Mi kitu najua, huyu jamaa ako na shida. Kukuwa running mate pale 2027 wa Ruto.
Is gone.
Lakini ukiangalia from the look of things, huyu jamaa atakuwa running mate.
Hawezi kuwa, anakuwa aje?
Sasa akiwaita kina Kivuti hiyo like na Munya.
Kivuti na Muturi na Munya.
Ah, hizo ni jokes. Sidhani kama kuna vile anaweza wasaidia. Juu yeye mwenyewe hawezi jisaidia.
Haizi wasaidia kwa sababu hawezi jisaidia. Kama kuna mtu mwenye hafai kupeana advice pia ni Kindiki. Anatuambia nini?
Anatuambia nini?
Amalize tu na huyo bwana wake Waende.
Ah, waende.
Let me tell you, and this country will burn one day, I'm telling you. Na kuna wasee wenye hawajui. But this government, unaona vile imechukiwa?
Sana.
The next government itachukiwa 10 times over. Bro, acha nikwambie. Msee kama Sifuna ingia hapo aanze mchezo, tuanze kuona ameanza kusalimiana na Ruto. Bwana, hiyo State House tunaingia.
Na itakuwa mbaya.
Bro, mi nakwambia.
The other time maGen Z wamefika State House.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
Na ni juu ya hii Ruto tu alikuwa anaanza mchezo.
Mi nakwambia, the level of intolerance for bad governance in this country is so high. We're not going to tolerate any funny characters. Sifuna, Matiang'i, Kalonzo, Gachagua, anyone who wants to be the next president. Shika masikio, my guy. Shika masikio.
Na usikilize vizuri.
All these bad, All these bad characters that are in this government today, we ever see you with them, ever, Hivyo ndo mambo yenu imeisha.
Ever. Hivyo ndio.
Bro, hatuwezi kuwa tumeng'ang'ana hii yote kutoa watu alafu tuende msalamu.
Alafu tena tunaanza Umeanza kukuja kupiga handshake na wao. Unajua ukipiga handshake na mtu inamaanisha unamrudisha tena hapa.
No, definitely.
Mkuje kufanya kazi na yeye.
Na si lazima hata arudi apewe cheo, ni kumaanisha unamruhusu apige biashara zake.
Hata advice pia,
No, apige biashara zake ambazo zinaathiri nchi yetu. So that is what happened when Raila shook Ruto's hand. Farm yake ilikuwa included in the G2G government deal. Unaelewa? So every time you see this kind of handshakes, ujua Wakenya tunaumia.
Story ya handshake hatutaki.